Mkutano huu ambao tuliwaambia jana kwamba tutakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na mchezo wetu dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Ni mchezo ambao utafanyika tarehe 12 kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huu kuna masuala mbalimbali ambayo umma ungependa kuyafahamu na kuyajua kutoka kwa mabingwa wa kihistoria, sisi kama wenyeji wa mchezo huo na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kwa ujumla tuna update za namna tatu, kwa maana kwamba tuna update ya kikosi, hali ya kikosi chetu. Najua mitandaoni huko tayari kila mtu ameshakuwa mhariri, kila mtu ameshakuwa msemaji wa klabu, anasema analosikia yeye, kila mtu kishakuwa hakimu, anahukumu. Kwa hiyo hizo zote tutazizungumza hapa ili muweze kujua na umma uweze kujua nini hasa kinaendelea kwenye kambi, lakini katika masuala hayo ambayo yanazungumzwa sana ya wachezaji, lakini pia tunakwendaje kwenye mchezo wenyewe wa klabu bingwa. Hili ndio kubwa zaidi, tunaingiaje kwenye mchezo, tumejipangaje kama timu na kitu gani kinakwenda kutokea. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee nimkaribishe Haji aweze kuzungumza kwanza kwa kuanza na update ya kikosi, alafu baada ya hapo tutakuja kuzungumzia yale masuala ya muhimu kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Asante my brother. Habari za mchana ndugu zangu, wanahabari wenzangu. Naamini tuko salama na tuko tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwetu Yanga kuelekea mchezo dhidi ya wageni wetu wa Nigeria, mechi itakayopigwa siku ya Jumapili. Kwanza, mechi hii ni mechi muhimu sana na sisi kama club na kwa maana ya timu, maandalizi yetu yapo vizuri so far. Timu iko kambini, wachezaji waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa asilimia kubwa wamesharejea na wapo na wenzao. Nadhani kuna mmoja au wawili watawasili hii leo, na ari kwenye timu ukiiona, na kwa mujibu wa walimu wetu wakiongozwa na Profesa Nabil, tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Hatuna majeruhi ambaye atakosekana kwenye mchezo, ila kama baadhi ya mitandao ilivyosemwa leo asubuhi kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu, Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shabani. Maona mahali pameandikwa andikwa maneno mengi na hekaya za kawaida na porojo porojo, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Juma Shaban mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukawaambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha utakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati, wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea, Ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa Khalid Aucho, alikuwa na mgogoro na klabu yake, mgogoro mkubwa, hakulipwa kwa muda mrefu kidogo. Baada ya mashauriano yale kwenda FIFA wakasema huyu ni mchezaji huru. Wale wa Misri kule nao walizuia kibali chake wakitaka mpaka taarifa ile ikamilike. Kwa hiyo nao wakatoa wao wakashindwa kutupa ITC kwa mujibu wa muda uliopangwa. Kilichotokea ni kwamba CAF tena wakazuia ITC ya Khalid Aucho. Tukafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa CAF, hajatoa majibu ambayo yatawapa ruhusa wachezaji wetu kucheza, kwa sababu mpira uko chini ya FIFA. Tumwandikia barua FIFA na tunatarajia, kwa sababu wanajua tulipeleka barua ya maombi ya ITC ndani ya muda, toa ITC kwa ajili ya Khalid Aucho, Mayele na Juma Shabani. Hatuna shaka na hilo, ni muda tu, leo, kesho, kesho kutwa, lini, lakini tumwandikia FIFA na barua hapa ninayo kupitia TFF. TFF ndo na mamlaka ya kwa sisi tumewasiliana na watu wa TFF, amepeleka barua na barua tunayo, lakini ni pengo, huwezi kusema sio pengo. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa wapya katika timu, national team players. Kocha wetu analijua hili, na ndio maana hii inaitwa Yanga. Tumesajili wachezaji wengi bora ambao tunaamini ikitokea mpaka Jumapili FIFA hawajatupa ITC za wachezaji, hatutakuwa na shida. Tutakwenda kucheza hiyo mechi tukiwa na nguvu, na tunaamini kina Makambo na kina Mauya na kina Fei Toto na kina Boxer na kina Shomari Kibwana wataziba pengo. Hivyo wanayanga, nawaomba ondoeni hofu. Kocha analijua hilo, ameshakuwa na plan B kwa sababu bado tayari yeye kama mwalimu anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ondoeni shaka yote, ondoeni hofu. Inshallah kama ikitokea bahati mbaya FIFA hawajaleta ITC, basi tumejipanga kwa ajili ya mechi hiyo kwa kutumia wachezaji wengine. Lakini pia mpaka sasa hatujapata majibu through TFF juu ya idadi ya watazamaji watakaoruhusiwa kwa mujibu wa protocol za COVID. Nalo pia tunatarajia ndani ya masaa au ndani ya saa 24 zijazo tutakuwa tumejibiwa na CAF kupitia TFF kiwango cha idadi ya washabiki watakaoruhusiwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Nigeria Jumapili. So tumeshindwa kupanga viingilio kwa maana ya kusubiri jibu la CAF ndio tutaweza kupanga viingilio vya mchezo. Wakitutajia tu 30,000 au 40,000 au full house, tutawatajia viingilio kupitia social media zetu, kwenye account zetu, lakini pia kupitia nyinyi vyombo vya habari. Na kama mnavyofahamu, kuelekea mechi hii tutafanya promo kidogo. Kwa hiyo tutakapokwenda huko mimi na mwenzangu, hii ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inahusisha klabu kubwa zaidi Afrika Mashariki na ya Kati. Wengi hawajui, sisi ndio klabu ya kwanza kucheza group stage ya Champions League ya Afrika 1988.
Ndio klabu ya kwanza kucheza klabu bingwa Afrika unofficial, Dar es Salaam Young Africans. Ndio klabu ya kwanza kucheza quarter finals za African Club Champion. Sisi ndio klabu kubwa zaidi yenye washabiki wengi na ndio klabu yenye makombe mengi. Narudia, sio tu ya Tanzania, makombe ya jumla, achana Tanzania bara. Total trophies tumezizidi vilabu vyote. Yaani ukiplus makombe ya klabu nyingine zote hayafikii idadi ya makombe walionayo Yanga. Kwa hiyo sisi kwa kifupi ndio champions of all time wa Tanzania. Champions of all time wa nchi hii na East Africa. So tunakwenda kwenye hii mechi baada ya kukosa Champions League ya mwaka jana, tukiwaambia bingwa amerejea. Slogan yetu, bingwa amerejea, mabingwa wamerudi, mabingwa utakavyo. The returns of champions. The return of champions. The return of champions. Yes. Kurejea kwa mabingwa, kurudi kwa mabingwa kwa kishindo. Haturudi tu hivi hivi. Tunataka sio tu tuvuke group stage, lakini twende mbali zaidi. Target ya Yanga msimu huu ya kwanza ni kutetea ubingwa wetu tuliopoteza kwa miaka 4. Ule ni ubingwa wetu, yani chakula chetu, mali yetu. Tuna trophies 27 za ligi kuu, si ndio mzee? Kwa lazima twende kurejesha ubingwa wetu. Sisi ndo home of champions. Kushinda ubingwa wa FA, kuvuka group stage, sio kufikia, kuvuka. Unajua kuna kufikia group stage, sisi tunataka kuvuka group stage. Kufikia, no doubt about it. Kuvuka group stage, lakini na kushinda ngao ya jamii pamoja na Mapinduzi Cup. Hatuachi kikombe hata kimoja. Malengo yetu ni makubwa kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga. Yanga sio klabu ya kulalamika lalamika. Yanga ni klabu kubwa inayotakiwa ishinde kila taji linaloshindaniwa nchi hii. Hatupaswi kulalamika, tunapaswa kwenda kama giant. Tunapaswa kwenda kupambania klabu yetu. Wote wana Yanga tushirikiane. Kwanza kuwafunga wa Nigeria Jumapili. The return of champions. Sisi ndio mabingwa, twendeni pale tukashirikiane. Jukumu la uwanjani tumwachie Nabil na wachezaji wake. Majukumu mengine ya maandalizi ya nje ya uwanja tuachie uongozi. Sisi washabiki tunapaswa kwenda pale kushangilia dakika zote. Kesho Mungu akinijalia, nitakutana na vikundi vyote vya hamasa vya Yanga kuhakikisha kwamba hatukai kimya uwanjani pale. Hatwendi kama picnic, tunakwenda pale kushangilia, tunakwenda pale kuhanikiza. Hatwendi uwanjani tukakaa hivi. Tutaelekezana namna ambavyo tunatakiwa tuhamasishane wote, tushangilie, tuhanikize, wachezaji wetu wapate spirit ya kupambania jezi ya champion of huyu lazima aongezewe ari, na hii inategemea nguvu ya washabiki. Najua nilikuwa naona gere sana kuona hawa wenzangu kazi yao ni ndogo, walikuwa na push kidogo tu watu wanajaa.
Mimi kidogo nilikuwa natumia msuli sana. Tumia msuli kweli kweli wakati mwingine. Kwa naonea geni. Kwa hiyo sina kazi kubwa hapa. Hapa ni kuwakumbusha tu. Hapa kazi sio kubwa sana. The return of champions. Hii ndiyo slogan tutakayokwenda nayo. Jamaa mmoja kaandika juzi kwamba Yanga wanafanya sherehe kubwa lakini wamefungwa kwenye mechi ya siku ya Mwananchi. Kiufundi imemsaidia sana mwalimu, pengine kuliko hata kama tungeshinda kwa margin kubwa mechi ile. Kujua hapa kuna hivi kuna hivi imemsaidia sana mwalimu, na nakuhakikishieni Jumapili mtaiona Yanga tofauti. Acheni na hizi habari za porojo zilizoandikwa na mitandao, anasema Yanga inadaiwa ndio maana wamezuia wachezaji wa hii akili ya wapi mnaipata wa Tanzania? Hivi kama CAF wengesema Yanga inadaiwa ndio maana imezuia wachezaji watatu, kwa nini zuia wachezaji watatu sasa? Singezuia usajili wote. Hii akili tunakuwa wakati mwingine wote tunafikiria kwa kutumia nini? Yaani inawezaje waseme Yanga ina wachezaji watatu wanazuiwa kucheza kwa sababu Yanga inadaiwa? Kwa nini wasizuie wachezaji wote tuliowasajili msimu huu? Wangezuia tu usajili wetu. Na sisi tujiongeze. Wakati mwingine watu wakiandika mnajiongeza, unasema 1 plus 1 inakuwa nini? 2, sio? Haiwezi kuwa 1 plus 1 iwe 300. Kwa hiyo niwahakikishie hakuna swala la kudaiwa. Hii yote ni katika kututoa kwenye reli. Bahati mbaya tuko vizuri na tuko tayari. Huko mitandaoni wachezaji wako tayari uwanjani na hawa viongozi hao wako tayari kwa ajili ya maandalizi. Yanga haiwezi kuwa kinyonge abadan. Tutakwenda kushinda mchezo huu inshallah. Tutakwenda kupambania jezi ya Yanga, tutakwenda kupambania Tanzania. Porojo, hekaya, hadithi zitamalizika Jumapili tutakapopata ushindi mzuri. Narudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndio wa kwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali. Jamaa juzi alikuwa namwambia kitu alikuwa hajawahi kujua. Nikamwambia Yanga ilicheza na Asante Kotoko kwenye quarter finals. Asante Kotoko kweli? Asante Kotoko kweli akina Mensa. Mechi zimepigwa tatu. Dar es Salaam ikapigwa Ghana, Kumasi. Mechi ya tatu ikarudiwa Ethiopia. Zote ngoma draw bila bila. Kurudiwa Ethiopia, mechi ikaisha bila bila. Referee akasema hapa bidi turushe shilingi. Wakati ule hakuna sheria ya penalty. Shilingi shilingi. Apatikane mshindi. Bahati mbaya inasemekana captain wetu wakati inarushwa ile shilingi, marehemu Abraham Juma alikuwa amegeuka pembeni. Kwa hiyo wale wa Ghana exposure alikuwa naye, akaanza kushangilia kabla hata hajajua ile shilingi imeshinda kwetu au kwao. Yaani uione ukubwa wa klabu ya Yanga. Usizungumzie Yanga kama unazungumzia kitu cha mtaani hivi. Hiyo nakwambia 70s. 71 si huko 69 huko Yanga shafahamu mambo makubwa hayo. Naizungumzia leo mtu anakaa na tamba kweli kweli. Sisi tumefanya hivyo 70s. Kwa kurushiwa shilingi. Sio mechi ya kawaida. Piga picha ile shilingi. Tumeshinda. Wagana kushangilia na ule refa maskini yangu sema yalla wameshinda. Hata shilingi yenyewe haijaangaliwa. Usizungumzie Yanga, unazungumzia kitu cha ajabu sana. Na mimi la mwisho, mimi najiona mwenye bahati. Jana nilisema labda kuna historia nzuri na Wanigeria na familia yangu. Baba yangu alicheza hapa mechi ya Yanga na Enugu Rangers. Na baba yangu mkubwa Sande na Kitwana. Kule walitoka draw bila bila. Enugu Rangers, Surulere Stadium. Na uwanja mkubwa wa Surulere Stadium, Lagos. Mechi ya marudiano hapa 1-1.
Walikuwa goalkeeper anaitwa Emmanuel Okala wale Enugu Rangers, star mkubwa alikuwa. Walipata goli wa Nigeria, Kitwana Manara akasawazisha, tukatolewa kwa goli la ugenini 1975. Bado hapa hata Kaniki hajaja duniani bado.
Ah, wewe
1975 ushazaliwa?
nasoma shule,
Ah, basi sawa. Miaka mingapi hiyo sasa hivi? 47 karibu, sio 46. Hapa draw tukatolewa. Na ndio ilikuwa mechi ya mwisho rasmi ya Champions League ambao babangu alichezea Yanga. Na mimi rasmi mechi ya kwanza nilikuwa msemaji wa Yanga, naenda kucheza na Nigeria. Unaiona hiyo connection? Unaelewa wewe? Huyo ndio Mungu eh? Asanteni sana na washukuru sana. Kama kutakuwa na maswali au kama kuna jambo nimelisahau, my brother atalitolea maelezo. Asanteni sana.
Haya jamani, nashukuru sana. Haji ume cross maeneo yote. Sasa kama kuna maswali mawili matatu ili tuweze kumaliza kwa sababu unajua bwana
Tukawahi kuswali eh?
muda. Karibuni waandishi kama mna maswali. Nadhani zile nani zote tumeziclear, sio? Una swali, karibu.
Asante, naitwa Dizo Click kutokea Sport Extra. Swali la kwanza ambalo nilikuwa nahitaji kuuliza ni kuhusiana na namna nzima ya muunganiko wa kikosi na mipango ambayo imepangwa, kwa sababu hesabu ni kombe la FA, ligi kuu pamoja na kufika kwenye hatua ya makundi.
Sio kufika, kuvuka. Hii iwekwe vizuri sana, isiwekwe kufika, kuvuka.
Okay, kuvuka kwenye hatua za makundi. Okay, mipango mizuri. Swali tunakuja kwenye kuangalia ni namna gani sasa kikosi kitaweza kufanya, hasa ukizingatia kwa msimu uliopita namna ambavyo rekodi zilikuwa zikiwahukumu kwenye safu ya ushambuliaji. Tunaona Michael Sarpong kwenye mechi zaidi ya 25 alifunga mabao 4. Kwa mzawa Ditram Nchimbi mechi 25 alifunga bao 1 na assist 3. Kwa msimu
Na swali lingine? Kabisa.
Mimi nitaka nimuulize Haji, amesema mabingwa wamerejea, labda nataka nifahamu walienda wapi.
Tajibiwa tu.
Haya. Alafu usiseme wamerejea.
Mwingine
The return usitafsiri Kiswahili au usifanye tafsiri sisi.
Kwenye maelezo yake alizungumza.
Fanya tafsiri ambayo ina nani. Fanya tafsiri sisi utakosea.
Nimechukua pati ya maneno yake. Nimechukua pati ya maneno yake.
Mshopata maneno yake.
Akasema mabingwa wamerejea akazaliwa.
Lakini kwa tafsiri halisi ni kwamba mabingwa wamerejea, sio wanarejea. Haya, kuna swali lingine tumalizie la mwisho ili tukiweza kuyajibu tuyajibu kwa pamoja. Hamna maswali. Vitu vingi tumemaliza.
tumemaliza eh?
joto sana, tumebanana, tuendelee.
Haya. Unajua ndugu yangu, chezea simu usimuulize swali, sikiliza majawabu basi.
Kwanza majibu.
Anaandika story.
Naanza na wewe.
Sawa sawa.
Nimeamua kufanya, unajua kwenye movie inaitwa The End. Ndio maana The End, mwanzo wa mwisho.
Yes.
The end sio mwisho. The end maana yake ni mwisho wa mwanzo. Anakujibu wewe mwisho wa mwanzo, alafu ndo anakuja huko. Nimeielezea vizuri sana historia ya klabu hii na Champions League. Na nimeelezea kwamba mwaka jana hatukushiriki. Tukafanya jitihada tukapata nafasi ya mwaka huu, ndio kurejea kwetu huko. Na hakuna klabu ambayo imecheza Champions League mfululizo kwa miaka yote, haipo. Sio tu Tanzania, Afrika na duniani. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Afrika ni Ahly, miaka kadhaa kushiriki. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Europe ni Madrid, kuna miaka kushiriki. Even us, sisi ndio mabingwa wa muda wote wa Tanzania, lakini kuna miaka hatukushiriki. Ndio maana nasema the return of champions, brother. Hamna shida ni nini hapa?
Hapo nimekupata.
Ah, sawa. Ushaelewa? Mdogo wangu, ulikuwa na swali linahusiana na
kuhusiana na mpango mzima wa muunganiko.
Shekhe, kuna vitu ambavyo sisi tumekubaliana hivi Inapaswa kuzungumzwa na watu wa technical bench. Ni dhambi mimi na mwenzangu kakaangu hapa tukae. Ni kama kocha Nabil siku akija hapa akianza kuleta hamasa na maslogan, hapana, atakuwa anaingilia jambo ambalo sio lake. Sasa subiri, kutakuwa na press ya watu wa technical bench wa timu zote mbili kama taratibu zilivyo. Nadhani swali lako lihifadhi, atakujibu. Ila nikuhakikishie kitu kimoja, Yanga imesajili kweli kweli, hilo no doubt. Kakae kamgugo mchezaji mmoja mmoja wa Yanga mpya aliosajiliwa, halafu utakuja na majawabu nini tunaolikusudia mwaka huu. Ndio maana tumesajili kikosi kipana, kwa sababu tunataka kila kombe. Unajua hii lazima iingie mpaka kwenye ubongo wa mshabiki wa kawaida wa Yanga. Yaani Yanga mwaka huu, kakaangu Haji na viongozi wenzio, washabiki wale wa Yanga hawana wanachokihitaji mwaka huu, ni kila kikombe, hawataki kingine chochote. Sisi tujipange kuhakikisha tunawapa matarajio yao, na kwa sababu tumesajili kweli, uongozi wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM, insha Allah tutashinda kila kikombe. Naota kwamba sio tu tutashinda kila kikombe hivi vya nyumbani, lakini naota makubwa kuhusu ubingwa wa Afrika mwaka huu. Nitazisema ndoto zangu baada ya kuingia group stage. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mturuhusu tukaswali.
Haji, kabla hujaenda kuswali. Samahani, nilikuwa naomba tafsiri kidogo tu ya maneno yake juu ya natetea ubingwa wa vikombe vinne. Bingwa mtetezi anafahamika, na tafsiri yako halisi ya kusema tunatetea ubingwa nini?
Jamani, huwa hamsikilizi vizuri. Kwani bingwa wa muda wote ni nani? Nchini. Sasa nani anatakiwa atetee? Bingwa wa muda wote au ule alioshika kwa muda? Sheikh, asanteni.
Haji, siku ingine mkutano tutafutie sehemu yenye nafasi.
Ah, wewe tulia wewe.
Tunaumia sana hapa joto.